Haya, ambia vipenzi vyangu, time ya umbea, umbea ni afya. Mkutane na Madam Mswahili kwenye kilinge cha umbea. Time ya umbea, umbea ni afya jamani. Sogeni vipenzi vyangu, mwenzenu nawapenda, naona raha. Ikipita siku sijawapandishia umbea, roho inaniuma, naona kwa nini leo sijaonana na watu wangu wa nguvu, watu wangu wa ushindi, watu wangu wa YouTube. Jamani, nawasisitiza kitu chengine. Jamani, msiruke matangazo. Mnapoona matangazo ya cheni ya play hadi yaishe, uendelee kusikiliza video yako, kutazama video yako. Unaporuka tangazo, jamani, vipenzi vyangu, wapendwa wangu, hayo matangazo ndio yanatupa sisi la bando. Kwa hiyo jitahidini msiyaruke wapendwa wangu, mimi nawapenda hadi naumwa. Basi kama wewe ni mgeni wa channel hii, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Vile vile hakikisha unagusa alama ya kengele, pia ninapoposti video yoyote wewe iwe wa kwanza kukufikia. Nikiweka nda, wewe imekufikia wa kwanza, unakuwa pambe, unaangalia video yako, mambo yako yanaenda, mambo yako yanakuwa bam bam, mambo maresh, mambo mazuri, limadi pambe tu, eka eka, shengesha za mjini, uko na Madamu Mswahili, wewe ni raha kwa na Madamu Mswahili kumsikiliza. Basi bwana, leo nimekuletea kwenu Paula na Marioo, mama Amala na baba Amala. Kama mnavyojua bana, ilikuwa juzi uzinduzi wa albamu hiyo ya Marioo, mtoto wa watu anajitahidi, anaupiga mwingi, mtoto mdogo akili nyingi. Famasi ala nini we, huyo ndo Omari bwana, Omari huyo. Aha, pambe tu ka Omari. Basi bwana, juzi hiyo bana ilikuwa kama pati fulani, kulikuwa na vibe, wasanii walikuwepo, ukiacha wasanii wa Bongo Movie, walikuwepo wasanii wa music. Basi mambo yalikuwa yanaenda, watu wanakunywa, wanapata vibe, shangwe la nguvu, shangwe la kwenda. Basi kama unavyojua katika dunia huwezi kufanya kitu chako kikawa kizuri alafu kila mtu akakusupport kwa uzuri au kila mtu akakipenda aka appreciate ulichokifanya. Yaani kila mtu akasema oh wow, the best kitu alichofanya fulani bwana ni kizuri. Unaona? Huwezi kupata watu wote wa namna hiyo. Au wow, fulani bwana kafanya hivi na hivi lakini amefanya vizuri sana. Huwezi kupata watu wao, lazima wengine watakusupport na wengine hawata kusapoti wewe. Ushanielewa? Kwa hiyo cha msingi ni kukaza roho. Ukisema mimi nafanya jambo langu, unafanya. Usitazame mtu, usimwangalie mtu. Mwache mtu na mambo yake, wewe fanya. Hata huko mtaani nyinyi nawashauri. Kwanza kabisa ukitaka kufanikiwa, uwe mselfish, uwe mbinafsi. Yaani uwe mwenyewe, kila kitu ni mbinafsi, unafanya mwenyewe. Pili, usikubali kushauriwa na mtu. Ujitegemee mwenyewe kiakili. Wengi tunafeli kwa sababu tunategemea watu kiakili. Katika jambo lolote, ukitaka kupiga hatua kufanikiwa, basi jitegemee mwenyewe kiakili. Akili yako wewe mwenyewe ijitegemee kwanza, ijikubali na ikubali kufanya kitu. Hapo ndo utafanikiwa. Lakini akili yako haijakubali, mwenyewe haujajikubali, unatakaje kufanya kitu? Kwa hiyo jitegemee kiakili na akili yako ikubali. Huyo bwana ushaelewa, afu ndo hapo sasa usiangalie watu. Kwa hiyo mtu hata akisema fulani hawezi, lakini wewe ndo unaona yes, mimi naweza na nitafika na nitafanya na iko hivi. Kwa hiyo usikubali mtu akukatishe tamaa, usikubali kusikiliza ushauri wa mtu katika jambo lako ambalo unaliona mimi ni sawa. Na siku zote akili yako ikisema kitu hiki yes, basi ujue ni yes. Ikisema no, no, usilazimishe kuwa yes. Kwa hiyo Marioo amefanya kitu ambacho alichoona yeye akifanya, shoga yangu, udugu wangu wewe, Mwajuma Nchokonolo kwa huko, Mwajuma Bichwa. Marioo amefanya kitu ambacho anaona hiki nikifanya mwenyewe kitaenda, amejitegemea mwenyewe kiakili, akaona ngoja nifanye, ngoja nipeleke mjini. Si hivyo akafanya jambo lake likaenda likawa pambe. Lakini sasa kuna watu wamemkosoa baby mama wake. Bwana, watu si wakaanzia kwa Paula bwana, sio mimi. Hamkawi kusema madam ndo wewe, afunyie vichwa panzi nyinyi mnaonisemaga madam hayo maneno umeyasema wewe, afu unajifanya watu wamesema. Sisemi mimi, na nukuu ya watu na copy na kupaste. Sijui unanielewa. Sasa leta ndonga lako hilo na mdomo wako huo wewe. Aya, basi bwana akaanza kumkosoa Paula, wanasema Paula bwana hajapendeza. Hizo nywele zake kakaa kama mwanasesele, kama sanamu, hajapendeza. Sijui mnanielewa. Wamemwanzia kwenye nywele, wakamkosoa dada watu, wakamkosoa dada watu, nywele hajapendeza, ye mweusi, sijui black nini, black beauty.
Anaenda kuweka manywele ya bleach, manywele ya rangi rangi wapi na wapi kabisa. Manywele ya bleach kwa watu weupe. Wewe mwenyewe mweusi kama umepigwa bomu, unaenda kuwekwa nywele za bleach inahusiana nini? Jamani, acheni usda, acheni choyo. Acheni roho mbaya nyinyi, acheni upwapwasi. Kitu gani? Kwa hiyo hizo nywele ziliandikwa wapi kwamba mtu mweusi asiweke manywele ya marangi rangi? Marangi rangi ninavyojua mimi kila mtu anaweka. Kwa hiyo mkomkosoa dada wa watu, marangi rangi hujapendeza, umekuwa sijui umekuwaje kuwaje. Mimi binafsi namuona tu kapendeza. Sasa nyinyi sijui wenyewe kwenye vipengele gani mnapoona dada hajapendeza. Wanasema mtu alomfanyia makeup safari hii pia ameufanyia tofauti, ameushibisha wanja. Sijui mnanielewa, lakini mimi nimemuona dada akapendeza. Basi wakaanza kumkosoa baby mama bwana, maneno kibao ka muangalie nywele zake nakwambia kama mwanasesele. Oh, mwingine anakuja nakwambia muangalie Paula hajapendeza kile kisketi chake na nguo yake. Halafu wamefanya white party. Hiyo white party hata hajapendeza. Kingine Paula kuna time aliamka, kuna kitu alikuwa anaongea. Unaona? Kuna mtu alikuwa anaongea tena na ule bodyguard wake, kuna kitu anamuuliza. Basi bwana, watu wakashout, wakachukua kile kipande cha clip wakasema Paula anafoka. Anamfokea nani? Anamfokea Marioo kwa sababu Marioo alikuwa anacheza cheza. Gigi anamfokea Marioo kwa sababu ya Gigy Money. Gigy Money alikuwa anacheza cheza, Marioo akawa na yeye anamwachia tu acheze pale mbele yake, sijui vitu gani gani. Jamani, watu mwache kuyatunga. Paula aliinuka, alikuwa anaongea na bodyguard wake, wala hakuwa anamfokea Marioo eti kwa sababu Gigi alikuwa anamchezea mbele yake. Huyo Gigi asomjua na huyo Gigi kucheza kawaida yake, huyo Gigi kukauchi kama hivyo kawaida yake. Hapo ona anavyojibebedua mama, anakazana kukatika kiuno kigumu kama maisha yake. Leo kiuno kigumu kali sikia msenge. Kitu gani unajilazimisha kukatika hivyo, una lolote? Ona uno ulivyokuwa gumu, alafu tumbo sasa limemnyima ushirikiano. Dada una tumbo baya wewe, kakibandiko kitu gani namna hiyo? Mkishajijua matumbo yenu yako hivyo, matumbo ya uzazi mama, msivae hizo crop top, vaeni nguo zenu zingine za kawaida pambe hatari. Mnavaa vi crop top vya nini? Huyo hapo ambiwa ndo kavaa. Kavaa nini? Kavaa kidubwana mama, kimeishia huku, tako lote nje. Tako lenyewe alivyokuwa hana sasa. Tumbo linavyomnyima ushirikiano. Kiuno ana kiuno kigumu dada, maisha yake akasome. Kwa nini namna hiyo? Clip ndo hiyo Marioo nani Paula alikuwa anaongea na bodyguard wake, basi waje wakasema hiyo clip Paula anamfokea Marioo kisa amecheza na Gigi. Jamani, hiyo clip Paula hajamfokea Marioo, alikuwa anaongea na bodyguard wake about something, sijui huko watajua wenyewe. Basi bwana, na kuna video hii hapa nyingine, Paula alikuwa anaangalia CCTV camera nyumbani kwake, basi wakaanza kumwambia analinga muda wote yuko kwenye shughuli, lakini CCTV camera anaangalia nyumbani kwake. Anachokiangalia nyumbani kwake nini? Au anafikiri huyo mtoto wake sijui atakuwa anateswa au sijui ni nini. Maneno ni mengi, maneno pwimpwalala, maneno kibao. Wamebandika hili, wamebandua hili, bandika bandua, kitu gani mnajiendekeza waje kuwasema watu? Mbona waja mna maneno maneno, mna ufyororo wa kuwataka kuwasema watu? Kitu gani mnawasema watoto wa watu? Mtu kuweka CCTV kamera ni kawaida, anakagua nyumbani kwake, anamkagua mwanae ni kawaida. Na wewe unaweza weka CCTV kamera chumbani kwako, inahusu babu? Weka chumbani kwako, mambo yako yaende. Huyo kaamua kufunga nyumbani kwake, hataki shida, anakagua mwanae, mwanae anakaa na mfanyakazi, wadada wa kazi mnawajua, roho zao dhaifu, hawakawii kufanya mambo meusi. Kwa hiyo kama hawakawii kufanya mambo meusi, Paula kaona ajifungie CCTV kamera. Sasa kuna ubaya gani akiwa anaangalia maendeleo ya mwanae nyumbani kwake yeye akiwa huko? Ni lazima aangalie kwa sababu yule ni mwanae. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo vitu vingine mwache maneno neno. Mwache watu akili zao zinavyotaka, wanavyojiendesha ndio hivyo hivyo. Maneno maneno muyaache nyewe vichwa panzi. Muyaache, kwa nini mnakuwa na tabia mbaya namna hiyo? Hebu acheni maneno maneno bwana. Ah, love love jua kali hivi, kwani asitokee mtu akaoa akabeba chuma ikilavu jua kali, pambe hatari bonge bonge.